Tujiadjust. Kama tumejiadjust kutoka kuwa wamama wa nyumbani, sasa hivi tuko kwenye business, hata kwenye haya majukumu ya nyumbani jiadjust. Adjust yourself. Achana biashara kusema eti nafanya kwa sababu nataka kuwa mke. No, nakwambia mwanaume akikupenda atakupenda tu, sio kwa sababu unampikia, sijui unamfulia, sijui nini. Mwanaume ni yeye mwenyewe. Kuna wanawake wanafanya hivyo vyote na bado hao wanaume hawashikiki, hawakamatiki. Kwa hiyo usijidanganye, mimi nimechagua kuwa mke, nitampikia hata kama nimechoka kiasi gani, kwa sababu nataka kuwa mke. Mwanaume akamatwi kwa staili hiyo. Yeye kama anakupenda atakubali chochote utakachomwambia. Mume wangu, kwa kuwa nafanya biashara, kwa kuwa na mimi niko katika kazi, shughuli hizi za kimaendeleo, nachoka, kwa hiyo humu nyumbani tutafute mtu wa kutusaidia, lakini tutaweka mtu ambaye ni proper. Tatizo nako mnapendaga huko nyumbani kuweka watu wasiojielewa, ndio maana unakuta labda mtu hata kupika hapiki vizuri, ndio maana mwanaume anabaki anasema hey, nataka chakula kilichopikwa na mke wangu. Uongo, kwa sababu unatafuta watu ambao they don't cook vizuri. Haya, a proper professional housekeeper anayejua kupika, anayejua kufanya usafi muda wote, nyumba safi, nyumba kama hotelini, ukiagiza chakula kinakuja chakula ambacho ni proper, eh? Hakuna shida. Shida ni kwamba ndio hiyo sasa. Hiyo siwezi kuwasaidia kwa wale ambao hamna uwezo, then wewe na mme wako lazima mjipange. Kama kweli anakupenda, sio anakusukumia huko, anakuua na kazi za nyumbani. Hapana. Msaidiane. Ndio maana ya mahaba, ndio maana ya mapenzi. Akitoka kazini na wewe kutoka kwenye mihangaiko, mkija mnashirikiana kwenye hizo kazi za nyumbani na mnapata huo muda wa kuwa pamoja. Wewe ukishika chombo, yeye anafua, au akifanya usafi, wewe unapika, yeye akipika, wewe unasafisha. Hayo ndio mahaba, na huko ndiko tuliko sasa hivi. Lakini ile mambo mtu anatoka anaishi, anaanzia baa, anakunywa huko, analewa, anatafuta na wanawake wengine huko, akija huko wewe umejipikilisha, umechoka kwa sababu unasema napika, nimechagua kuwa mke. Anarudi hapa atakula chakula chenyewe hali. Maisha gani? Wanawake lazima muamke jamani. Tuamke. Haya, tumeshatoka huko. Mimi nilishasema, mimi I don't cook, mimi sipiki, sifui, right? Ila tuna proper watu wa kufanya hizo kazi, proper housekeeper. Tunatafuta hizi hela ziturahisishie maisha. Tumehaya watu wanatusaidia kwenye hizo kazi za usafi, wanatusaidia kwenye kazi za mapishi. Tuko nyumbani kwetu, tunaagiza tunachokitaka, kinakuja, tunakula, tunaenjoy na watoto wetu. Tuna muda wa kuenjoy, tuna muda wa kufurahiana, tuna muda wa kuchati, tuna muda wa kupanga mambo yetu. Kwa hiyo muda tunaokuwa kwenye family sio muda wa kuanza kutoil, sio muda wa kuanza kuparangana just because nataka validation ya kuitwa mke, no. Kwa hiyo tumeshahama huko, na nafikiri wanaume wanasikia hichi kitu. Tumeshahama huko. Wewe kama mke wako bado utamtuma huko, utaenda kumuua na makazi ya nyumbani, kwa sababu wewe umekariri baba yako na babu yako walivyokuwa wanafanyiwa na bibi yako na mama yako. We nakwambia huyo mkeo unammaliza, unamuua, haumpendi, unamtumikisha. You don't love her. Kama unampenda, mrahisishie maisha yake, kwa sababu yeye kashakuzwa na hizo mila na tamaduni kandamizi. Narudia kusema mila kandamizi. Kwa hiyo wewe ndio una jukumu kama baba wa familia, kama mume, umwambie mke wangu, no, umechoka, kuna watu hawa hapa tuwaweke watusaidie, na uonyeshe kwamba you are okay. Hai, chakula kilichopikwa na dada ya kazi na kilichopikwa na mke wako kina tofauti gani? Huo ni upumbavu wa hali ya juu, kwamba kuna chakula tofauti. Mbona huko nje mnakula? Nikiangalia mabaa huko mmejazana huko, kazi yenu ni kula na kushikashika na wanawake wengine huko. Mbona hamwendi na wake zenu kama mnawapenda sana? Please, mnawadanganya hao wanawake kwa sababu ya ujinga ujinga wao. Wanawake wanaojielewa sasa hivi no, hawako huko, hatuko huko, hatuko huko. Tunataka intimacy, tunataka romance, tunataka vision, tunataka big vision, tunataka watu ambao wanajitambua. A real man, mwanaume wa kweli hawezi sasa hivi kumuulia mke wake jikoni huko na makazi ya nyumba kwa sababu eti ya mila na tamaduni, kwa sababu uliona baba yako na babu yako anafanyiwa hivyo. Dunia imebadilika. Wale mkeo alikuwa yuko nyumbani masaa 24, wewe mke wako naye anaparangana huko anahangaika, bado umwache aje nyumbani afanye kazi. Huo ni upendo wa namna gani? Tumeambiwa mpendeni, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kristo alijitolea. Kwa hiyo na wewe muonee huruma mkeo, muonee huruma mke wako, acheni kuwaua na makazi. Na wanawake, unpaid care work, no. Say no kwa kazi ambazo hazina tija. I'm telling you my dear sisters. Tafuta kazi bora, ukafanya kazi za nyumbani zikulipe kipato, zikulipe hela. Najua wengi hamuelewi, lakini mtaelewa siku zinapozidi kwenda. Wewe jimalize na makazi ya nyumbani ambayo ulipi. Wenzio waliokaa huko wanajua cha moto wanachokiona, hawana cha kufanya, hawana pa kwenda, ukatili wanafanyiwa, unyanyasaji wanafanyiwa, dharau wanafanyiwa, kila kitu wanafanyiwa. Lakini once na wewe unafanya kazi zako, You'll be respected. Utakuwa unaheshimiwa kwa sababu na wewe unajitambua, una mipango yako, una boundaries. Weka boundaries please. Mnajisifu, yani ni upendo, ni upendo. Kama ni upendo, fanya kazi zenye tija, changia kipato cha familia. Si upendo? Fanya kazi zenye tija, changia kipato cha familia. Kwanza hata huo upendo mnaosema mnafanya kazi, wengine hata vipato vyenu havionekani. Mmekalia tu, nakwambia majukumu ya nyumbani ni ya mwanaume, ni ya mwanaume, kila kitu mwanaume. You kill your husband pia kwa ajili ya kwenda kufanya kazi huko kwa ajili ya kulisha, wakati wewe pia una nguvu za kufanya kazi, mkashirikiana. Mungu amesema mwili mmoja, amekuwa mwili mmoja, sio tu mwili mmoja wa kuingiliana kinyumba au kingono au kindoa, tendo la ndoa. No, mwili mmoja katika kila kitu, mnashirikiana even kiuchumi. Yeye anafanya kazi na wewe unafanya kazi, shirikianeni ili mpate muda pia wa kupumzika, muda wa kuenjoy. Yeah, so tunaendelea. Yaani tumeshatoka kule kwamba like wanawake sasa hivi kazi za unpaid care work no. Sasa mjiadjust, mjue vile ambavyo mtaweza kuto kujiua, maana nyie mnajisifu kumbe ni ujinga tu. Hata nichoke vipi, mimi nikirudi lazima nimpikie mume wangu. What? That is killing yourself. Yaani that is kuchagua watu wengine. Yaani wewe umejimaliza kabisa, umejiacha kabisa. Unaona ni sifa. Hiyo kazi alifanya Yesu. Alijitoa yeye msalabani kwa ajili yetu. Wewe choose yourself first. Jichague wewe, jipende, jihurumie. Umefanya kazi hizi zinatosha, huku kwingine watafanya wengine. Maisha yaende. Ndio hivyo. Haya. Karibuni wale ambao mnataka kuja kufanya kazi hizi zenye tija. Nimesema bora ukafanye kazi ya kuajiriwa nyumbani ukalipwa kuliko kufanya hizo kazi nyumbani bure. Miaka inazidi, miaka inazidi. Una mtaji, una biashara, una chochote. Njoo ukafanye kazi hizo ulipwe, upate mtaji, uendelee na biashara. Mtakapopata hela mnaweka mtu wa kuwasaidia. Ndio hivyo, pangeni mapema, ongeeni vizuri kabisa. Ya kwangu ni hayo, na elimu ndio hiyo. Umeze, uteme, utajua mwenyewe, lakini ndio dunia inako tulipo. Tulipo ndio huko na tunazidi kwenda mbele. Kama umebaki kule karne za 15 huko utajua mwenyewe, lakini dunia ndio tulipo na tunazidi kwenda mbele. Shauri yako.